Nakuomba nitakuweka ndani, na nikitoa amri uweke ndani utawekwa ndani. Shusha mbao, twende ofisini tukazungumze. Ziache hapa zipoletwa kwanza. Sitaki zuio lolote. Mbao zishushwe. La sivyo askari hii gari isitoke hapa. Tumeelewana?
Nafikiri msio tulienda ofisini wakati mtu.
Siende ofisini mpaka mbao zimeshushwa. Ulizileta wewe hapa?
Tumezikamata kwamba hazijafuata taratibu.
Umezikamata wapi?
Tumezikamata hapa.
Wapi?
Hapa kabisa, hapa tumezikamata.
Umemkamata nani?
Tumekamata kwanza.
Huyu father ndio mwenye mbao hizi?
Sasa mbao kwa lazima vibali mkuu, tumetafuta Tunahitaji vibali, vibali havijakuwepo.
Kale ni za wizi. Mbao za wizi. Sikiliza, nisikilize. Hizi mbao tulikamata za wizi. Na nyie mnahusika kwenye huo wizi.
Tena sana.
Sasa vipi?
Mnahusika tena, usiniudhi, mnahusika.
Gari yao
Kuna fomu za kukiri makosa basi.
Shusha kwanza mbao.
Kuna fomu ya kukiri makosa.
Wewe hivi huyu nani?
Hamna.
Wewe ni nani?
Sisi ni maafisa,
Askari, hebu mshike huyu mweke ndani pale. Mkamate. Mkamate mweke ndani ya gari kule. Mimi ni hebu mkamate mweke ndani. Mvue na viatu, mweke ndani.
Mkuu tusifanye hivyo kwa sababu nyie sheria
Usiniuzi. Usiniuzi. Mimi nahangaika kutimiza hali ya madawati nchini.
mnashindwa kufanya kazi na mtendaji wa kijiji kule.
Na mkoa huu
Amwendi vijijini, amwendi serikalini, mnakuja moja kwa moja huko kusumbua watu bwana.
labda mnijui, mnatusumbua watu.
Huko kusumbua watu. Serikali ya kijiji haijui.
Mimi toka juzi hao wamekuja hapa wananisumbua, wananiambia hivi.
Tena wamewasingizia, sikiliza wewe.
Umeona? Hapo wanawasingizia.
Wamekusingizia wewe unahusika. Mimi nimekuripoti kwa RPC
Tumefika na mtoto.
kwamba wewe umekuja kuwasaidia hawa
Hapo tumefuata taratibu.
Huyu hapa.
kuteka hizi mbao. Mnapakiaje mbao nyie bila taarifa ya polisi?
Sikia mkuu.
Mmepakiaje mbao bila taarifa ya polisi?
Sikia mkuu nikwambie. Taarifa ya polisi leo imefika kutoa nani taarifa.
Hapo leo hii
Mmetoa wapi?
Tumeomba nani? Tumeenda polisi.
Iko wapi RB uliofungua? RB uliofungua iko wapi?
Yaani ambacho tunachokifanya mkuu. Yaani naomba nikuelekeze.
RB uliofungua iko wapi?
Naomba nikuelekeze mkuu, sawa? Yaani nitakapotaka jina.
Ah, ngoja.
Mimi yani tunakiri kuwa tumefanya nini?
Mimi nimeandika nini?
Kukutwa na nini ambao ngapi hizo hapo ambazo tumezimiliki bila nini? Bila kibali. Hivyo tunaahidi kuzilinda, kusubiri
Soma.
Soma hapa.
nini? Kusubiri taratibu ya nini ya kisheria.
Hapa nimeandika, ngoja.
Soma chini. Chini, endelea.
Nimeandika na mkono wangu. Kibali kipo ofisini kwa diwani kwa kata ya.
Kata ya
Huu sio mwandiko wake.
Sasa wakuu wa kwako.
Huu mwandiko wa nani? Kwa nini unamwandikia?
Nikia.
Mtu anayekiri kwa nini unamwandikia?
Kwa nini na siku ile mlipokuja mkazunguka pale mkaangalia kijijini mkageuka?
Hamna kitu Hakuna kitu. Hakuna kitu. Yaani cha msingi ni kwamba mkuu ndio.
Brother, ukitaka hii hendo vizuri. Ukitaka mimi nipambane na wewe mpaka kwa katibu mkuu nitapambana na wewe.
Mimi nafikiri mkuu
Ukitaka uharibu maisha yako ya kazi afu useme unisingizie mimi, endelea kupambana na hili.
Sio afisa.
Kwa sababu mimi natimiza jukumu la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hapo. Lieni.
sawa sawa.
Nionyeshe msitu gani ilikata?
Na ndio tulikuwa tunazichukua ili tupate tu clarify je sisi tukata msitu gani?
Wewe unionyeshe.
Tukata msitu gani?
Uklarify.
Kwa sababu kuingia kwenye msitu wa hifadhi ni kosa pia.
Sisi tunachojua, ngoja nikupe. Sisi tulivyokamata hizi mbao kwanza sio 296. Zimeshaibiwa zingine. Zilikuwa 398.
Hapa ni kwenye barua hapa inasema 350 na ngapi?
Zilizokuja hapa.
Zilizokuja hapa 296. Na zingine
Wanaongeza
Mheshimiwa, hawa wanachokifanya wanafifisha juhudi ya wananchi kukamata
Sio kamatwa tena.
Na maana wanatuzoofisha sisi tusiendelee
mali asili pale.
Wewe mwananchi kakamata
kukamata mbao, wakati
Wewe
hamkuwepo.
huyu haji kukamata.
uzipeleke kule,
Unasikia mkuu?
Huyu hatumuonagi sura kule.
Mlipokamatwa mara kwanza mlikuwa wapi?
mtakuja nyie kule kamata kule mji.
Mkuu
Juzi tumekamata magogo yako yamesombwa, yako pale ofisini.
kinachofanyika.
Jana tumekamata tena.
Je, mnawasiliana na sisi?
Huyu hayuko, hajui.
Mnawasiliana na sisi?
Nani wasiliane na wewe ndio mwenye misitu?
Mnawasiliana?
Wanapewa mchongo na kina Njau, mnapewa mchongo na kina Njau na wale jamaa wenye hizi
Nyewe wasiri kama sikia nikwambie,
Na Njau mimi nitapambana naye wewe, na naenda kwa Mrema, nataka kuonana na Mrema huyu aniambie, na nitaenda mpaka kwa jenerali katibu mkuu.
mbao, kwamba mmejuaje kama mbao ziko hapa? Mbona magogo hamjui yamekatwa? Na tarehe, kuna tarehe mimi ninayo kwenye mkutano nimefanya, gari hiyo imeenda, mmeshusha vioo hivi, hamuingii hata ofisini pale, na Njau akiwemo.
Sikia nikwambie mkuu, sikia nikwambie.
Msitupe ugumu wa kufanya kazi, sisi tunatakiwa tufanye kazi.
Utaratibu ni kwamba unatakiwa uzingatie. Yaani
Jina
Huu sio awamu
utaratibu
lako wewe ni nani?
zile za kifisadi, hamna.
tunafanya kazi kwa kufuata utaratibu.
Jina lako wewe ni nani?
Utaratibu na yaani.
Jina lako wewe ni nani?
Yaani mtandao tunaujua vizuri sana.